Sasa hivi mtazamaji, nataka turejelee hapa jijini Nairobi. Tunaungana na mwanahabari wetu Hilda Kiptoo, naye tuchoree taswira kamili. Labda kaunti ya Nairobi pia imeathirika kwa ukosefu wa mafuta, labda hali ya usafiri iko vipi na uchukuzi hapa jijini Nairobi. Hilda?
Asante sana studioni, na hii leo tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi, na tumekuwa tukiona kuwa kumekuwa na ukosefu wa mafuta katika sehemu mbalimbali, na tungependa kuona siku hii ya leo wakazi, wafanyabiashara katika sehemu hii ya Nairobi wangependa kutuambia nini, na iwapo wako tayari kupambana na ukosefu huu ambao labda unakuja ama ambao unatarajiwa. Hapa tuko na mmoja wa watu ambao wanaendeleza shughuli ya hapa matatu, na tungependa kusikia ana yepi ya kusema. Labda angetuambia jina lake. Tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Alan Kariuki na mimi ni stage manager kwa Lofa, na tuko na uoga mingi sana, but we are hoping for the best. Tunaomba Mungu tu atacheza kiee juu bila mafuta gari zetu zitasimama for sure.
Na sasa ukiangalia, umesikia haya maneno kuwa wamekosa huku na huko, hofu yako ni gani na mmejipanga aje?
Kwa kujipanga tunaachia Mungu hiyo, na hofu yetu tuna hope everything will go as God plans, cause tuna hope mafuta itakuwa ndio tuendelee na biashara yetu, juu bila mafuta biashara yetu inasimama.
Na unadhani ni nini imesababisha ukosefu wa mafuta katika kaunti hizo zingine, na mbona Nairobi saa hii inavyoelekea kuwa mafuta iko?
Changamoto ya mafuta ya kwanza ni hiyo vita inaendelea, na pia kutegemea mahali pamoja mafuta, country moja ndio tunategemea kuendea mafuta.
Na wakati huu mafuta imepanda ama mafuta imesalia kuwa vile vile?
Kwa hii wiki mafuta imesalia pale pale, but from next week hatujui ni nini itaendelea.
Na mipango yenu ni gani iwapo mafuta itapanda? Ni eti mtapandisha juu bei ya mafuta ama mna mipango gani ili msiweze pia kwenda hasara?
Itabaki pande yetu tumefinyilika juu mwananchi wa kawaida kitu ya kwanza hajaongezewa mshahara, kwa hivyo huwezi pandisha fare. Ukihike fare there's a lot of, kuna changamoto kwa ukipandisha fare. Kuna kitu ya kwanza, kuna wapinzani wetu, ukipandisha fare hao wata maintain fare yao, na pia una maintain kukaa kwa ground ya ushindani.
Sawa sawa, labda mwenzetu angekaribia karibu na utuambie majina yako kamili na unafanya nini hapa mjini. Sasa ningependa utueleze wewe ni nani, jina lako ni nani na unafanya nini hapa mjini?
Okay, asante sana kwa majina, anaitwa Kennedy Sangale. Mimi ni mwanabiashara katika mji huu. Naam. Kuzingatia suala hilo ambao umeuliza ya mafuta ni kwamba kweli tunashuhudia kwamba watu mafuta, kuna upungufu wa mafuta haswa kwa hizo makaunti zingine, haswa kama Kirinyaga. Leo asubuhi nilisikia kwamba kuna hata watu wakienda kufanya mambo kuweka pikipiki mafuta na ambao uweke mafuta ya 200 na kuenda juu. Kwa hivyo kweli tunaona ya kwamba kuna shida ya mafuta na tujui ni kwa nini, bali tunajua kwamba kuna ile vita inaendelea kati ya Iran, Israel na USA. So nadhani hiyo ndio imechangia pia, lakini nakumbuka kwamba rais pia alijitoa juzi na alijitokeza na kusema ya kwamba kwa tusikuwe na shaka, na hata pia minister wa cabinet secretary wa finance, wa economic planning pia alisema kwamba tusikuwe na shida kwa sababu kuna mafuta ya kututosha. Kwa hivyo sijui nini shida, sijui kama ni watu wanafanya ile ambayo inaitwa kwa jina ya Kiingereza hoarding, ya kwamba wanaficha mafuta ili bei isipate kuenda juu, ndio watu wapate kukosa mafuta na ndio wapandishe bei. So sijui haswa nini inasababisha hiyo, but tunatumai ya kwamba serikali itachukua hatua kuhakikisha kwamba tumepata mafuta, kwa sababu in every aspect ama kila kitu katika maisha yetu inategemea mafuta. Mimi kuenda Narok ni mafuta, mimi ni mkulima pia, kufanya ukulima yangu pale Narok nahitaji mafuta pia. Chakula kufika kwa supermarket ama vitu bidhaa kufika kwa supermarket ni chakula pia, watu kuja kazi ni mafuta. So mafuta ina touch every aspect of our life. So tunaomba serikali ingilie kati na itusaidie. Asante sana.
Asante sana. Naam, hayo ndiyo maoni ya Wakenya na tunangoja ili tuweze kuona mambo yatakavyoenda, na jioni tutaendelea kupa taarifa zaidi kuhusiana na hali ya mafuta hapa nchini. Kwako studioni.
Asante sana Hilda Kiptoo. Na basi mtazamaji, ndio hali ilivyo hapa jijini Nairobi.